Kiwa na afya njema na salama. Aidha, kwa niaba ya Tume ya Utumishi wa Mahakama na kwa niaba yangu binafsi, napenda kuchukua nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Shinyanga kwa misiba iliyotokea hivi karibuni katika wilaya ya Shinyanga ambapo baadhi ya wananchi walifariki baada ya kufikiwa na kifusi katika kitongoji cha Nyandolwa. Tunaungana nanyi katika majonzi haya. Tunatoa salamu za pole kwa wafiwa na tunawaomba Mwenyezi Mungu azipokee roho za marehemu mahali pema peponi na aendelee kuwatia faraja wafiwa waliofikiwa na tukio hili. Natambua bado zoezi la uokoaji linaendelea, ndugu mgeni rasmi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu hili zoezi liendelee vizuri na hatimaye wale ambao walifanikiwa kuokolewa na kwamba wanaendelea. Na natambua pia kwamba kuna ambao waliokolewa na wanaendelea na matibabu baadhi yao, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awape uponyaji ili waweze kuendelea na shughuli zao kama ilivyokuwa kabla ya maafa hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ibara ya 107 ibara A imeipa mahakama jukumu la msingi la kutoa haki bila upendeleo, bila kuangalia hali ya mtu na bila kuchelewa. Hili jukumu hili litimizwe kwa ufanisi. Suala la usimamizi wa maadili kwa wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia haki ni lazima na ni muhimu. Tume ya Utumishi wa Mahakama kwa mujibu wa ibara ya 112 ya Katiba na Sheria ya Usimamizi wa Mahakama sura ya 237 ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha usimamizi wa mahakama unafanyika ipasavyo. Sheria hii inaweka mgawanyo wa majukumu kwa watumishi wa mahakama. Wapo wanaotekeleza majukumu ya usikilizaji wa mashauri, yaani majaji na mahakimu, na wapo watumishi kada nyingine wanaosimamia masuala ya kiutendaji kama vile manunuzi, fedha na utawala. Kwa mujibu wa sheria, jukumu la kusimamia maadili ya maafisa mahakama wanaohudumu katika mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi limekasimiwa kwenye kamati za maadili ngazi ya mkoa na wilaya. Ili kuimarisha uwazi na uwakilishi, muundo wa kamati hizi umejumuisha makundi mbalimbali ya kijamii na kiserikali ikiwemo viongozi wa serikali, mahakimu, viongozi wa dini na wawakilishi wa wananchi. Hii inalenga kuhakikisha kwamba maamuzi yanayofikiwa yanakuwa na haki na yenye kuzingatia maslahi ya pande zote mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kamati hizi ziweze kufanya kazi kwa ufanisi na weledi, Tume imeona umuhimu wa kuwa na mafunzo ya mara kwa mara kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajumbe wake. Hii ni fursa ya kipekee ya kubadilishana uzoefu, kuongeza uelewa na kupata ufafanuzi wa changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa majukumu ya kamati. Baadhi yenu mtakumbuka kuwa mnamo mwezi Novemba mwaka 2022, Tume ya Utumishi wa Mahakama ikiongozwa na Jaji mstaafu Profesa Ibrahimu Hamisi Juma aliyekuwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, akiwa kama mwenyekiti wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, aliongoza msafara wa makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama katika ziara iliyofanyika Shinyanga na Simiyu Mwaka huo. Na katika ziara hiyo tume iliweza kukutana na watumishi wa mahakama na kuzungumza nao na kupata taarifa ya utendaji wa mahakama katika mikoa hiyo miwili niliyoitaja. Sambamba na hili, tume pia ilikutana na kamati za maadili za maafisa mahakama ngazi ya mkoa na wilaya kwa waliokuwepo kwa wakati huo, pamoja na wadau wa mnyororo wa utoaji haki ili kubadilishana mawazo na kupeana uzoefu, ikiwa ni njia mojawapo pia ya kudumisha ushirikiano baina yake na kamati zake. Aidha, Sekretarieti ya Tume ya Utumishi wa Mahakama imekuwa ikiendesha zoezi la uratibu wa kazi za kamati kwa kufuatilia utendaji wake na kutumia fursa hiyo pia kutoa elimu na mafunzo kwa wajumbe. Katika mafunzo ya leo hapa Shinyanga, ambapo niseme ni mojawapo ya mkoa ambao umepata bahati ya kupata mafunzo hayo ambayo yatatolewa kwa kina, sio mikoa mingi imepata bahati hii. Tuna mikoa michache sana hapa Tanzania ambayo imeweza kupata bahati ya kupata mafunzo, lakini tunaendelea kufanya hivyo, kutoa mafunzo pale uwezo unapopatikana. Kwa hiyo katika mafunzo ya leo, pamoja na kujengea uwezo, tutashuhudia pia zoezi la kuwaapisha baadhi ya wajumbe wa kamati za maadili ambao bado hawajafanya kiapo cha kisheria. Wajumbe wote wanatakiwa kuapa mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kabla ya kuanza rasmi majukumu yao. Hilo ni takwa la kisheria. Ni matarajio yangu kwamba mtatumia mafunzo haya kupata weledi wa kutosha na umakini katika kuendesha mashauri ya maadili kwa maafisa mahakama au hata katika kufanya vikao vyenu vya kawaida vilivyopo kisheria, pamoja na kupata mbinu bora za kutekeleza jukumu hili muhimu la kusimamia maadili ya maafisa mahakama katika maeneo yenu. Mwisho kabisa, mgeni rasmi, ninawashukuru wote kwa ushiriki wenu na ninawatakia mafunzo yenye tija na mafanikio makubwa. Naamini michango yenu, maswali yenu pia yatasaidia kuboresha utendaji kazi wa Tume ya Utumishi Mahakama. Baada ya kusema hivyo, nasema asanteni sana kwa kunisikiliza.
Basi baada ya neno la utangulizi, ratiba inayofuata, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni zoezi la uapisho.